Bwana, mimi niko mgodini bwana, nimekuja kwa wachimbaji Mwazimba, wilaya ya Msalala au kwa maarufu Kahama, huko Mwazimba vijijini kwa wachimbaji. Mnaona kama hapa nyuma yangu na mgodi mkubwa, watu wanajipatia hela, wanapiga mpunga. Mimi mtabibu Sultani mwenzio, kote nipo, ulipo nipo, usipokuwepo nipo, taelezea wenyewe.
Yes, kama unavyoweza kuona mtabibu Sultani Mitimingi, mtaalamu wa tiba asilia kutoka Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla, uliweza kuona uwezo wake mkubwa sana ambao unaweza kutuonyesha kupitia sehemu ya machimbo ambayo Tanzania ama ni sehemu ambayo katika mkoa wa Tanzania ni mkoa ambao umejaliwa kuwa na hazina kubwa sana. Hapa nazungumzia mkoa wa Shinyanga ama sio, na huu ni uwezo mkubwa sana.
Shuka tu, mtu anashuka hata bila kuhangaika. Kwa maana hapa unaifunga foundation ndio linaanza kwenda.
Naanza kwenda. Hapo na hiyo box mbili ya
Kwa box mbili. Nanunua box mbili, inakuwa na nafasi vizuri, inapigwa rola, naendelea na kazi.
Na hiyo kitaka kulichimba hapa. Siku hizi hatuchimbi tu watu finye kama huku. Kuna mahali kupata piga moto unachimba pana, unakuja unaweka winchi, unakuta mara haraka haraka.
Inaendelea kuwa pana.
Kwa hiyo inakaa
Inakuwa pana kidogo.
Maana yake rola inakaa kwa huku. Na hilo ni la mtu mwingine maana itaendelea.
Ili aliendelee ili kama unalisikia.
Sio ndio maana huyu anamwaga feri na shuka.
Hii ndio ndio tuendelee, hii ndio mtu ambaye anasema mtoto wake anaumwa. Tulikuwa tuje naye nimempa hiyo siku. Hii ndio dua lake hii.
anaendeleza atasalalamika yeye mwenyewe.
Na uzuri kwa kwanza malalamiko.
Nani ya amige? Sasa kwenye duara sio peanaga tu wote ni hizi tu. Mnapofika kule mnakata gharama mlizoingiza mnagawana. Haona sema
Mnagawana. Duara waliko hivi. Hata kwenye miaro wanaendaga hivi. Wanaangalia nani mwenye gharama zinatoka kwanza.
Anaweza kuingia. Anaweza kuingia.
Michael, unaona wanavyo test.
Hapa.
Mzungu, yani hapo na maana wana test wana
Yes.
Wewe ngoja ufe humo. Uleta funguo zangu huko. Ili ukidedi mimi nawasha.
Yes. Ili unaweza kuona hapo mbele ni shimo ambalo ndani yake sasa kuna madini.
Jamani vijana wangu, kama mnavyoona na t-shirt inaenda hii. Ngwambie Sultani Mitimingi TV mgodini huko. Kama kawaida tuna na duara letu. Tuna jambo letu huku, Sultani ana jambo lake. Mwambie Sultani ana jambo lake.
Yes, kama unaweza kuona hapo mtaalamu wa madini ameingia ndani kwa ajili ya kuangalia, kuchukua mchanga na kwa ajili ya kufanya vipimo fulani hivi, kwa ajili ya kuangalia sasa mchanga huu una mali ama vipi.
Tuna jambo letu, tuna jambo letu, tuna jambo letu.
Nafikiri kama unaweza kuona hapo mtabibu
Chota mwingi mawe mawe.
Achukue kwenye ukuta.
Sultani Mitimingi akiwa anamuelezea, anamuelekeza achukue mwingi mwingi.
Hayo sasa mpaka humo. Kwenye ukuta humo.
Si uombe lilo la kukatia.
Yes, kama unaweza kuona hapo.
Kote tu.
Huo ni mchanga ambao unachukuliwa kwa ajili ya vipimo na mtabibu Sultani Mitimingi aenda kufanyia manuva.
Haya chini acha hayo. Na huko pembeni.
Kama una shida ya uchimbaji sasa unataka nikurekebishie mambo, ngoja na jambo langu mimi hapa. Nataka niwaue watu. Sasa wewe inabidi uweke mfukoni, sijui uweke wapi.
kabidi mfukoni hapo. Mfukoni.
Au kama kuna kichombo ndio hivyo, hamna kimfuko.
Mfuko wa mjana nani?
Hebu kuna kamfuko kale pale kaka.
Uko wapi?
Kale. Kakufunga funga hako hapo hapo.
Uko wapi?
Hapo mbele au kikopo hicho hapo. Na kichupa kile pale.
Kana mawe mawe madogo madogo. Angalia usitelezemo.
Nikaenda.
Na jambo letu, na jambo langu, na jambo langu hapo. Na jambo langu hapo. Kwa chini kuna mwamba mkubwa. Na lina maji au
Yaani ukilipata hii mwamba kabisa, yaani likubwa tena lina dhahabu kabisa.
Chini. Mzamo wa watu wangapi?
Kwenye mizamo 8, 9.
Watu.
Nani tu?
Mbona kama ile pale walipata kwenye mizamo 9.
Hii hapa hii.
Huko hapo ukivuka tu kwenye ile kabeti hivi pale kuna
9. Ilikuwa na uzito gani? Ilikuwa na pointi ngapi?
Nije kuvute.
Walijaribu kulisaka mifuko Ni ngapi? 15 Gramu 2.1.
Tunaingiaga maduara marefu. Ona mimi nafungaga matimba bila kwenda kukagua. Jamani, hapa ni kitu gani mnachokifanya? Nani anajua Kiswahili? Eti hapa ni nini kinachoendelea?
Hapa tunaangalia chabo.
Mnaangalia chabo.
Mnaangalia chabo. Chabo ni nini?
Chabo ni nini maana yake?
Chabo ni dhahabu zile ambazo yale mawe ambayo tulipofikia kwenye ule mwamba
Kuna
Mlioyapata. Maana yake mnakagua muone kama anasoma vizuri.
ili yani kama vile mnakagua kama yapo.
kama tukionamo kidogo tutajua kwamba hapa tayari
Sawa sawa. Mnaanza kukadiria, mnajua ni asilimia ngapi ili muweze kupata kiwango mnachokihitaji. Sawa sawa.
Huu mwamba hapa na mfano ukipata kiroba kama hichi, kama hicho kimoja, kiroba hicho kama hicho cha sukari kimoja, mwamba wenyewe ukishaufikia huko unaweza ukapata gramu ngapi?
Kwenye mfuko mmoja hapo hapa mwamba wa hapa, yani sana sana tuseme kwamba hauwezi ukapata kwenye kutarajia kwamba upate gramu moja kwenye mfuko, yani pointi moja au ufure, yani ufure ni nusu pointi.
Kule maana yake nini?
Mifuko miwili unaweza ukapata pointi.
Wengi. Okay. Kwa hiyo asilimia kubwa watu wanakuja hapa ili kwa kupata nini?
Marudio yani asilimia kubwa yani wanapiga kwa kutegemea kwenye marudio.
Marudio. Ya, okay.
Yeah.
Marudio yale yanakuwa yako vizuri. Marudio yao.
Yenyewe ndio yako vizuri.
Okay.
Hata akiwa anasoma tu nusu pointi kwenye mfuko, ila kwenye marudio yenyewe yako vizuri.
Yanasoma vizuri. Maana yake ukishaona hapa ndio unajua makadirio ya mfuko.
Kwa hiyo hapa waga wanauza kwa magari au wanauza kwa lundo?
Yaani hapa yale marudio sana sana naona wanaenda kuozesha tu, yani wakishakamilisha anaenda anabeba na anaongea na mwenye planti, anaenda kuozesha yeye mwenyewe pale.
Ya, okay.
Ila na wanaouza wapo, lakini ni wachache sana sana, wengi wao wanaenda
Wanauza. Kuozesha sio kuna nini? Kuuza moto.
sio
Ila wanunuzi wanakujaga wanataka
Nimefikiri naongelea kufunga matimba, kudhamini.
Unasema?
wanunuzi wa marudio.
Kumbe wewe umefikiri kwenda kufunga?
wanauza
Kama wewe hutaki kuozesha, wanunuzi wa
Hapana, kudhamini yani.
Udhamini dua.
Ndio waga naingia kuangalia.
wanunuzi wapo. Wanunuzi wapo kama hutaki kuuza
kuozesha
kuozesha, wanunuzi wapo tena wengi.
wanataka kuyanunua.
Oya.
Sawa, hata wale wenye mabrandi wao wananunua, na mwenyewe anategemea tena
Twendeni mjini, najua mimi na njaa sana.
Hili bado liko vizuri.
anafukuza nani kwenye makati yake kule.
Pana hata kama ningekuwa na mizamo 10 liko hivi, unaenda libaya ile ambayo nafika sasa unakuta kule liingia ndani.
Kule nyingi. Okay.